Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Amina.
Lakini tukinyenyekea katika utii na hali halisi kwenye maisha yake, hakika yeye yuko pamoja na sisi. Nasema asante kwa kunipa hii nafasi na uwasaa wa kuwepo kwenye hizi maiki za Starter Gospel Radio. Mimi kama mtumwa wa Mungu au mtume kwa majina, naitwa Mtume GK Mwansasu. Natoka kwenye huduma inayoitwa Homina. Hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amina.
Hii ni kliniki. Daktari wake ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Homina ni kifupi cha huduma inayoitwa Hosanna Ministry of All Nations. Hii ni huduma ya kimataifa.
Amina.
Tunaposema ni huduma ya kimataifa, si kwamba ni huduma iliyozaliwa labda Ulaya au ni mwamvuli wa huduma fulani bara fulani.
Mhm. Mm.
Hapana, ni huduma iliyo hai iliyozaliwa Njombe, manake kwenye hili taifa la Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo huduma iko mtaa wa Sido, zilipo ofisi za Starter Gospel Radio.
Amina.
Mahali hapa ndipo hii huduma ya Homina utaikuta.
Amina.
Lakini ni huduma ambayo ina maandalio kwa ajili ya kuhubiri Injili ya mwana wa Mungu ya Kristo duniani kote.
Mm.
Ndio maana ni huduma ya kimataifa. Hilo ningependa tu watu wajue, wala si mwamvuli tena, narudia, wa huduma fulani. Maanake mimi ni mtume ambaye nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kupeleka hii injili duniani kote, si mtume wa wanadamu.
Amina.
Hilo naomba watu wajue, mimi sio mtume wa wanadamu, sijatumwa na wanadamu, nimetumwa na Mungu moja kwa moja.
Wa wanadamu na Amina.
Kwa hiyo Mungu ananena ndani mwangu. Ile roho ya Yesu ambaye ni mwana wa Mungu ndiyo inayonena ndani mwangu, na kwa sasa ndiyo ipo kwenye hizi maiki za Starter Gospel Radio, mimi kama mtumwa wake. Watu wa Mungu, hii madhabahu kama nilivyosema ni ya uponyaji, kukombolewa na kufunguliwa. Daktari wake ni jina lake Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Lakini hii huduma kwa hapa Njombe, mimi kama mtume nimetumwa kwa kazi maalum.
Amina.
Huduma yenyewe hii ibada zake ni za rohoni.
Mm.
Nimetumwa kwa ajili ya kazi ya kuvunja madhabahu. Mimi nimebeba utume katika zile huduma tano zinazojenga mwili wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Kwa mimi ni mtume. Unajua ni huduma ambayo ndiyo huwa inatangulia popote pale.
Amina.
Ni roho ambayo inamwakilisha Yesu. Yesu huduma yake ya kwanza akitokea mbinguni ni mtume. Si alitumwa?
Ndiyo.
Kwa sababu kule mbinguni vilikaliwa vikao, tumtume nani kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu? Kwa nini Mungu hakusema tumchunge nani?
Mhm.
Utaenda kuchunga nini? Tumuinjilistie nani? Utaenda kuinjilisti nini? Tumfundishe nani? Utaenda kufundisha nini?
Amina.
Tumtume nani ili akafanye nini?
Mm.
Manake lazima ukafanye ukombozi kwanza. Ukishafanya ukombozi ndipo wengine sasa wanafuata. Ndio hizo huduma zingine zinafanyaje? Zinafuata. Kwa huyu mtume mara nyingi huwa anabeba dhamana ya Mungu ambayo ni mauti ndani yake.
Amina.
Maana sio rahisi, unajua kwenda kukomboa kitu bwana. Ndio maana shetani Yesu alivyokufa, alivyoenda kuzimu kama mtume, aliingia kuzimu, hakucheka naye. Alisema lete, si nimetumwa?
Mm. Mm.
Lete, mimi ni mtume, nimetumwa. Lete huo funguo wa mauti, lete.
Amina. Amina.
Mimi mbona mimi ni wa kwangu? Lete, hakuna mauti kwetu. Kwa hiyo utume ni idara ambayo inayojenga mwili wa Kristo ambayo nimeibeba mimi. Kwa mimi ni mtume, nimetumwa kwa kazi maalum. Kwa kila mtumishi wa Mungu anatumwa na kitu kile kulingana na mazingira Ya kwake. Nimetumwa kwa ajili ya hili anga la Njombe, hasa kwa ajili ya kuwakomboa wana Njombe, kuwatoa kwenye madhabahu za miungu, za ukoo, za makabila.
Amina.
Ndio maana nasema ni dunia nzima na ni Afrika nzima na ni Tanzania na ni Njombe na ni nyanda za juu kusini, makabila yote.
Amina.
Kwa hiyo wale wanaotufuatilia waendelee kutufuatilia, watege sikio. Sikio lipi? Liye la ndani, kwa kuwa utume wangu mimi ni wa ibada za rohoni. Kwa hiyo ningependa watu wa Mungu waondoke mwilini warejee rohoni, kwa kuwa hizi madhabahu asili yake ziko kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na kule kwenye ulimwengu wa roho ndiko kuna hizi ibada zinafanyika za sehemu hizi mbili. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili, watu wa Mungu, zinazoshindana, zinawakilishwa. Mungu ni nuru na shetani ni giza. Hakuna anayependa giza. Kwa giza lipo, mimi nimetumwa kuliondoa giza. Manake miungu na hizo madhabahu tunazoziishi wanadamu za koo na makabila ni giza. Kwa mimi nimetumwa kwa kazi hiyo. Ningependa nitambulishe hivyo ili watu wajue. Usipende tu kumsikiliza mtumishi wa Mungu kwenye maiki au kwenye redio yote ujue hata alichotumwa nacho. Wewe unasikiliza tu kwa sababu anasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wewe unasikiliza tu Yesu ni Bwana. Hapana. Katumwa na nini? Amebeba nini? Ana nini kipya? Mimi kipya nilicho nacho ndio hiki. Hakibishiwi hiki. Nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu na kutoa sadaka zao mbalimbali kwa Mungu anaye muamini au miungu wanaoiamini. Kwa mimi nimebeba hii madhabahu halisi ya Mungu kwa ajili ya hiyo kazi. Watu wa Mungu, tufungue kinywa. Baba, nasema asante kwa ajili ya hii nafasi ulionipa ya kuwepo kwenye hizi maiki za Starter Gospel Radio, mimi kama mtumwa wako. Naamini Mungu wa Israeli umeniamini, umeiamini madhabahu yako na kuiachilia ili anga na hii ardhi kwa ajili ya kupanda hii mbegu. Baba, nasema asante, peke yangu siwezi. Naamini injili ya hii madhabahu ya Homina ni injili ya vita, na hii vita iko kwenye ulimwengu wa roho. Peke yangu siwezi. Roho wa kweli wa Mungu uliyemfufua Kristo, naamini ndiye ulioko ndani mwangu, ndiye ambaye sasa unanena. Wewe ndiye mnenaji kwenye hizi maiki za Starter Gospel Radio kwa ajili ya kupanda hii mbegu kwa ajili ya wale ambao kweli wamedhamiria kwa ajili ya kukombolewa. Baba, naamini hakuna lisiyowezekana kwako. Ninamfunga shetani na watumishi wake wote, mawakala wake wote, manake kuzimu, miungu, wazee wa vimila na madhabahu mbalimbali za kiganga na kichawi. Ninafunga hizo roho kwa huu wakati. Naliteka ili anga, naiteka hii ardhi. Naamini kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Yesu ni Bwana. Roho Mtakatifu, achilia mafuta kwangu, achilia upako, achilia utisho. Naamini huko ndani mwangu kwa ajili ya hii kazi yenye matokeo kwa huu wakati na huu wasaa. Baba, hebu tazama, mwangalie, mtazame kila mmoja ambaye kwa huu wasaa amefungulia hiki kipindi cha Starter Gospel Radio kwa ajili ya kunisikiliza mimi mtumwa wako. Fungua.